Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu mgeukie jirani yako umsalimie asubuhi ya leo. Amen. Mwambie umetoka wapi, unaitwa nani, ninakupenda. Zaidi ya yote Mungu anakupenda. Haleluya! Mna furaha asubuhi ya leo? Hata mimi nina furaha nyingi sana asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni tena. I mean CW for welcoming us again. Kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu kwamba upo hapa katika mapenzi yake kamili na usiwe na wasiwasi. It is not by mistake, uko hapa kiusahihi kabisa. Na ninaomba ujipongeze kwa kujipigia makofi kwa kuwepo asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Somo langu, somo la I hope ni la kwanza. Amen. Yeah, kwa sababu nimechelewa kidogo kufika. Kwa hiyo ni somo ambalo tutaenda kuangalia kijana na utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, habari za utumishi ni muhimu sana kwa vijana na naamini Mungu ataenda kutufundisha kitu asubuhi ya leo. Hebu funika macho tuombe kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa wa kujifunza habari za kwako. Umetuita kwa ajili ya kusudi lako maalum, na zaidi ya yote Mungu umetuita tuweze kutumikia wewe na kujenga ufalme wako. Asubuhi ya leo wapo watoto wako ambao Mungu wamekusanyika mahali hapa Bwana, watoto wako wa thamani sana waliooshwa kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukawape kitu ambacho Mungu kimetoka katika kiti chako cha enzi ambacho wanahitaji asubuhi ya leo. Nitumie na watumie walimu wengine katika vipindi vingine, na Mungu nakabidhi hili somo mikononi mwako, ukatujalie Baba kusikiliza, kujifunza, kutafakari na hatimaye Baba tukayafanyie kazi kwa ajili Baba ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Natamani kidogo leo niwe mwalimu, nisiwe sana mtu wa kuleta vurugu madhabahuni. Amen. Maana wakati mwingine siku hizi kidogo nimekuwa mwalimu. Zamani nilikuwa mwinjilisti purely. Yaani nikisimama mahali basi inabidi jukwaa liwe imara kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kujifunza habari za utumishi, kijana na utumishi, na nitaenda kwa kuelezea kwanza dhana ya utumishi. Amen. Hasa kwa kijana kama wewe na mimi. Na mimi bado ni kijana. Amen. Hallelujah. Nimekuwa kijana kwa muda mrefu na nitaendelea kuwa kijana kwa muda mrefu. Hallelujah. Kwa sababu Mungu anataka atumie vyombo ambavyo viko imara, vyo choka choka bwana. Na mimi sichoke. Amen. Amen. Tutaenda kujifunza, nimesema habari za utumishi, na tuanze kwa kuangalia dhana kamili ya utumishi. Kama una daftari basi hebu chukua usome. Mungu alikuumba wewe, amen. Alikuumba wewe na mimi kwa kusudi. Hebu sema kusudi. Hakuna mwanadamu yoyote unaomuona katika ulimwengu huu ambaye aliumbwa kwa bahati mbaya. Hakuna. Hata wale ambao wamekuwa aborted, okay? Kuna wanadamu ambao wametungwa mimba afu watu wakaamua kuwatoa Bwana. Lakini ni kusudi la Mungu kwamba wawepo duniani. Amen. Hata kama ulizaliwa kwa namna ambayo baba yako na mama yako hawakupenda, bado ulizaliwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Amen. Kuna wengine wamezaliwa hata nje ya ndoa. Unaweza ukajisikia vibaya kwamba mbona mimi baba yangu alinizaa nje ya ndoa, lakini nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo kwamba ulizaliwa kwa kusudi la Mungu. Mbingu zilijua kwamba utatokea katika dunia hii. Haleluya. Hilo tu la tosha kabisa kukufanya uwe na ujasiri na kujiona kwamba wewe ni wa thamani sana. Na usifike mahali ambapo ukajidharau ukaona kama wewe ni mtu tu upo upo. Kuna watu hapa duniani unamuuliza vipi mambo yako? Ah, bwana mimi nipo nipo tu. Yaani unamwambia habari zako, mimi nipo nipo tu. Mambo yanaendaje? Mimi nipo nipo tu. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kuwepo kuwepo tu. Kila mmoja wetu ameumbwa kwa kusudi la nani? Kwa kusudi kamili la Mungu. Na ndio maana siku utakapokufa, kutatokea tathmini itakayofanyika ili kuangalia kama kweli umeyatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako. Amen. Kuna watu wanaweza wakaishi dunia hii, Mungu amewaleta kwa kusudi kubwa kabisa, lakini wakaishi maisha yao yote wasilitimize kusudi la Mungu.
Huo uwezekano upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninashukuru kwamba sisi ni vijana. Amen. Kwa hiyo hatujachelewa. Wapo wazee tunao makanisani siku ya leo. Nilikuwa naongea na mzee mmoja pale CCC, akaniambia kwamba Seme, ningekuwa ninamjua Mungu kuanzia ujana wangu. Natamani ningemjua sana wakati, yani ningefanya mambo makubwa sana. Maana aliona tuko busy tunamtumikia Mungu, tunaenda kuhubiri huku, tunafanya hiki na hiki. Akaniambia Seme, ninatamani ningeokoka nikiwa kijana. Ninatamani ningekuwa na umri kama wa kwenu wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye akawa anatuchangia, yeye akawa anatoa hela zaidi, kwa sababu kimwili, yani mwili umechoka choka kidogo, kwa hiyo hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapokuwa muda wako umekwisha duniani na unaelekea kuzikwa au unaelekea mwisho wa safari yako hapa duniani, moja ya kitu ambacho Mungu kinamhusu sana kuhusu maisha yako ni kuangalia kama kusudi la kuwepo kwako hapa duniani limetimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 kwamba inaongea habari za Daudi, kwamba Daudi, wangapi tunamfahamu Daudi? Daudi baada ya kulitumikia shauri la Mungu, Daudi baada ya kumtumikia Mungu katika mapenzi yake, Biblia inatuambia kwamba alilala. He was gathered to his fathers. Baada ya kufanyaje? Kulitumikia kusudi la Mungu. Utaenda kusoma hayo maandiko mwenyewe vizuri. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Daudi kuwepo kwake duniani hapa, wakati anakufa, tathmini iliyofanyika ni kwamba alikuwa ameshatimiza makusudi ya Mungu. Amen. Nakumbuka Daudi aliitwa akiwa kijana mdogo tu, alikuwa anachunga nani? Kondoo, anachunga ng'ombe. Kwa hiyo muda wake wote aliotumia hapa duniani, Mungu alimkamata akiwa kijana kabisa, akaanza kumtumia mpaka alipofariki. Tunasoma katika Matendo ya Mitume kwamba alilitumikia kusudi la Mungu, alitimiza malengo ya kuwepo hapa duniani. Ukisoma hata zile nyaraka za Paulo, anasema kwamba mwendo nimeupiga, mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga, sio? Yeah. Maana alikuwa anajua kabisa ya kwamba kuwepo kwangu duniani, lile kusudi ambalo Mungu aliniletea, aliniwekea, limewezaje? Limeweza kutimia. Sasa hapa kitu ambacho nataka tusisitize ni kwamba kijana, usije ukaendelea kuishi maisha yako hapa duniani bila kulitimiza kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndo utumishi kamili. Amen. Kumtumikia Mungu ni nini? Ni kuendelea kutimiza kusudi la kuwepo kwako hapa duniani. Na kila mmoja hapa yupo kwa kusudi lake maalum. Amen. Jamani, kumtumikia Mungu sio kuimba hapa kama wanakwaya walipokuwa na nilikuwa najaribu kufuatisha ile nani step, wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi, alafu wanaenda hivi, wanaenda hivi, alafu wanastuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanaelezea kwamba maana ya kumtumikia Mungu ni kuimba kwenye kwaya, maana ya kumtumikia Mungu ni kusimama madhabahuni kama hivi ninavyohubiri. Wewe uliyekaa hapo humtumikii Mungu kwa sababu umekaa, mimi unanisikiliza, kwa hiyo humtumikii Mungu. Au kumtumikia Mungu ni kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kifupi naomba niseme hivi, kumtumikia Mungu ni kutimiza kusudi lako la kuwepo hapa duniani. Hata kama hujawahi kusimama madhabahuni kuimba, hata kama hujawahi kusimama madhabahuni kuhubiri. Amen. Haleluya. Kwa hiyo cha msingi hapo ni nini? Ni kujua kusudi lako la kuwepo hapa duniani ni nini. Ni nini haswa Mungu anataka ufanye. Na hiyo inaanzia mahali kwanza pa kujitambua mwenyewe na kujua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Na kwanza sasa kuangalia ni kipawa gani Mungu amekupa, ni vitu gani ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ili uanze kuvifanyia kazi na kuanza kuleta matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukigundua mapema vitu ambavyo Mungu amekuitia, itakuwa ni busara kubwa sana, na itakuwa imekufanya uweze kuwa na muda wa kutosha hapa duniani kulitimiza kusudi la Mungu.
Kuna watu sasa hivi ni wazee hawajui. Ukimuuliza hajui kwa nini alizaliwa. Yaani kazaa watoto 20, wengine 10, wengine 5, wengine wa 6, lakini hajui kwa nini yupo duniani. Hatukuitwa hapa duniani tu kuzaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunapoongea habari za kumtumikia Mungu, ziko katika two dimensions. Iko katika maeneo mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kumtumikia Mungu ni vitu vikubwa viwili. Direction, the direction of our service. Amen. Kwanza ni kumtumikia, ile ni direction ya kwenda kwa Mungu moja kwa moja. Amen. Alafu kuna direction nyingine ya kwenda kwa wanadamu au watu moja kwa moja. Hizo ni dimensions kubwa mbili za kumtumikia Mungu. Chochote unachokifanya hapa duniani, aidha kitamgusa Mungu moja kwa moja au kitawagusa wanadamu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni pamoja na kipawa Mungu alichokupa katika fani uliyoitiwa kufanya. Bwana asifiwe. Mimi niko Muhimbili, amen. Ninafundisha, ni lecturer, mhadhiri, okay? Pale Muhimbili jamani, ninamtumikia Mungu. Sipo pale kumtumikia Kaisari. Wewe unafanya kitu gani? Unapofanya biashara, kama ni kitu ambacho kiko moyoni mwako na una passion nacho, Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni eneo mojawapo la kumtumikia Mungu, kwa sababu at the end of the day, kwa nini unafanya biashara? Kwa nini nina lecture? Kwa nini niko pale Mwasi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tunafikiri kama nilivyosema kwamba kumtumikia Mungu ni kushika mic na kupiga kelele. Sio kweli. Ngoja niwaambie, kuna majitu ambayo yanafanya injili iendelee hapa duniani. Kwa mfano, mikutano mikubwa sana mnayoiona kama mikutano ya Christ for All Nations, okay? Sifan. Mikutano ya kina Reinhard Bonnke, marehemu Reinhard Bonnke. Bwana Yesu asifiwe. Ile mikutano ina gharama kubwa sana. Kuna majitu ambayo Mungu ameyaita kwa ajili ya kufanya biashara, yatengeneze mamilioni na mabilioni ya pesa ili yaweze kufinance kazi ya Bwana. Amen. Mengine yamejitolea 60% ya mapato, wengine 50%, wengine asilimia mpaka 80%. Anafanya biashara zake, lakini at the end of the day zile pesa anazipeleka kwenye uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na maana nilikwambia kwamba sio lazima uonekane. Amen. Kuna majitu mtayakuta mbinguni yanang'aa kwa taji nzuri sana, kwa sababu walikuwa ni waaminifu katika kazi hizi hizi za kawaida ambazo wenyewe wakati mwingine mnaziona kama vile sio kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kwenye biashara ulipo ni sehemu ya wito wa Mungu. Hapo kwenye familia kuna wanandoa hapa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeoa? Wacha wewe. Hapo kwenye familia yako ni sehemu ya nini? Ya utumishi. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio kwenda kanisani, sio kuimba. Tuna maeneo mengi ambayo Mungu anaweza, kuna vipawa specific tunaweza tukawa navyo kama vya uimbaji nini, sawa, eh? Tunaweza tukawa navyo, lakini hiyo sio definition ya kumtumikia Mungu, wapendwa. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba asiyewatunza wa kwake mwenyewe nyumbani kwao, huyo hafai. Hata kama anashika maiki kama Seme anahubiri sana, lakini mambo nyumbani yamevurugika, eh? Hana amani na watoto wake, hana amani na familia yake. Pale nyumbani ni vurugu mechi, wanavyoamkiana ni chuki, yani chuki ndo salamu ya asubuhi. Mtu kama huyo, amen, kama amevuruga nyumbani, asitegemee kwamba hata kama ana cheo kanisani, ana cheo sehemu nyingine yoyote, kwamba atafanikiwa katika kumtumikia Mungu, kwa sababu amevurunda katika sehemu ya muhimu. Amen. Kwa hata kwenye ndoa zetu, watoto wako unavyowalea ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanadharau kazi wanazofanya akina mama kulea watoto nyumbani.
Ndio maana Biblia inasema umlee mtoto katika njia impasayo. Amen. Hapo baadaye hataiacha. Na wakina mama wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana majumbani. Ni sehemu ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimuone mama anapobaki nyumbani analea watoto, wewe uko kazini huko unafundisha, una lecture huko kazini kama Seme, alafu ukafikiri kwamba mama yeye yupo yupo tu nyumbani. She is serving God. Amen. Kwa kila eneo ambalo Mungu anakupa majukumu, kila eneo ambalo Mungu amekuita ulifanyie kazi, ni sehemu ya utumishi. Kwa maana hiyo inatakiwa kila eneo tulifanye kwa viwango na kwa juhudi kubwa. Amen. Kama ni kulea watoto, Bwana Yesu, wengi wengi mtaoa tu. Matoashi humu sijui ni mmoja au sifuri, sijui. Lakini wengi mtaoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kulea watoto, walee kwa moyo wako wote, tena kwa furaha. Usiseme ya kwamba okay, mimi nimekaa nyumbani na mtoto mume wangu yuko kazini, basi yeye ndo, au yuko kanisani, yeye ndo anamtumikia Mungu. Hapana, endelea kulea kwa moyo wako wote, tena kwa furaha. Kama ni biashara, endelea kuifanya biashara kwa moyo wote, tena kwa kuiombea ili ifanikiwe sana, kwa sababu at the end of the day chochote unachokifanya kinachangia katika kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Tutaenda kuangalia kidogo motive. Kwa nini unamtumikia Mungu? Motive yako ni nini? Hiyo ina matter sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kumtumikia, kukaa hapa duniani na kumtumikia Mungu katika hizo direction au dimensions mbili. Mungu moja kwa moja, kwa mfano wachungaji, anaweza akawa yupo kanisani anamtumikia Mungu, ni mchungaji, hiyo ni huduma moja kwa moja kwa ajili ya Mungu, lakini at the same time anawatumikia wanadamu. Wale washirika ni wanadamu, amen, others. Na others, tunaposema others tunamaanisha watu waliookoka na wasiookoka. Sisi ni watumishi wa wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kusifu na kumwabudu Mungu ni sehemu tu ya utumishi. Amen. Kwenda kuhubiri injili ni sehemu ya kuomba. Kuishi maisha matakatifu ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna eneo la maisha yetu ambayo tunaweza tukasema hii hapa sasa simtumikii Mungu. When you are driving your car, unaendesha gari, haupo kwenye daladala, unaelekea kazini, you are serving God, kwa sababu unaenda kufanya kitu ambacho kinamtukuza Mungu. Ila kama unaenda mahali ambapo sio na una malengo yako unayoyajua wewe, sasa hapo ndio tunaweza tukaweka nini? Kiulizo. Kwa hiyo maisha yako yote yanatakiwa yabebe alama ya kufanyaje? Ya kumtumikia Mungu. Kwenye masomo yako, wengi ni wanafunzi hapa, kwenye masomo yako ni sehemu nzuri sana ya kumtumikia Mungu. Niwape ka ushuhuda kidogo. Siku moja nilikuwa sekondari, na pale sekondari nilikuwa kijana ambaye ni kiongozi wa vijana wenzangu. Kwa hiyo tukawa na ibada, tunahubiri injili pale. Walimu wote walikuwa wanatufahamu kwamba tumeokoka na tunamtumikia Mungu. Siku moja mwalimu mmoja akaniita baada ya darasa, akanitazama, halafu machozi yakaanza kumdondoka. Akaniambia kwamba Seme, ninakuomba muombe Mungu wako niwe kama wewe. Can you imagine? Bwana asifiwe. Nikajiuliza ni kitu gani ambacho ameona. Nikagundua ya kwamba maisha ninayoishi pale sekondari yalikuwa ni maisha ambayo yalimgusa sana huyu mwalimu. Akaniambia, Seme, sijawahi kuona vijana ambao wako organized na wana malengo na maisha kama nyie. Ninawaona mnamtumikia Mungu sana, mnakuwa na ibada, mnashuhudia hapa shuleni, tabia yenu ni nzuri, haina matatizo, darasani mnafanya vizuri. Hata darasani tulikuwa wabaya. Tulikuwa wabaya. Unajua maana yake? Sio wabaya kama ile wabaya wanavyomaanisha. Ushawahi kusikia kijana anasema, jamaa mbaya yule. Yaani darasani ilikuwa ni balaa. Ile ilikuwa inatosha kumvuta mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona hawa jamaa wana kitu cha ziada. Akaniambia niombee. Nikamshuhudia Bwana Yesu. Ingawa sikumuongoza sala ya toba kwa sababu hakuna nini, niliendelea kumshuhudia, lakini baada ya muda kidogo akaondoka. Lakini ile mbegu ambayo tulipanda ndani ya maisha yake ilitokana na nini? Utumishi. Utumishi tulikuwa tunafanya nini? Darasani anaona tunavyofanya vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu. Ndio maana tunasema hivi, picha unayoonyesha mahali popote pale ulipo, hiyo ni utumishi tosha. Amen. Kuna Wakristo wana picha moja kanisani, wakitoka kanisani wakiwa darasani, wakiwa sehemu nyingine wana picha tofauti. Kuna mwingine hata ukimkuta kazini au kwenye biashara au kwenye daladala, Bwana asifiwe mpendwa, ana wasiwasi kwa sababu huko hawajui kama huyu jamaa ameokoka, halafu wanajua mambo yake, eh? Kwa hiyo anaogopa kwamba nikiambiwa Bwana, ingawa Bwana asifiwe haimaanishi umeokoka, sio? Kuna mwimbaji alisema kwamba usione kwamba Bwana asifiwe, nikisema Bwana asifiwe basi nimeokoka. Hapana. Kusema Bwana asifiwe haimaanishi umeokoka, lakini watu wanaiogopa Bwana asifiwe katika mazingira fulani kwa sababu ya maisha wanayoishi. Kwa hiyo tukumbuke kwamba utumishi wa Mungu unagusa maeneo yote ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesema kwamba ni muhimu uweze kujua kusudi lako, sio la kuwepo hapa duniani. Sasa kazi kubwa ulionayo ni kuhakikisha ya kwamba unaibua vipawa au vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu wanaishi hapa duniani, wewe anaishi tu, yani hana ule moyo au hana ile desire ya kujua ni kitu gani ambacho naweza kufanya katika maisha yangu. Mimi baada ya kuokoka, nimeokoka nikiwa darasa la 7. Nilikaa chini nikaanza kumuomba Mungu, Mungu naomba nionyeshe ni vitu gani ambavyo naweza nikavifanya katika maisha yangu. Na Mungu alianza kunionyesha polepole. Haleluya. Nimefanya vitu vingi tu, Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya vitu vingi. Sehemu ya vitu ambavyo nimefanya ni kwenda vijijini na kuhubiri Injili. Na bado naendelea kuhubiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati nilitakiwa kuingia kwenye uongozi, nikaingia kwenye uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilitakiwa nifanye vizuri darasani, nilifanya vizuri darasani. Bwana Yesu asifiwe. Na vipo vitu vingi ambavyo ninavifanya kwa sababu ninajua ni kwa nini nipo hapa duniani. Sasa kazi moja ya kijana ambayo unatakiwa uwe makini nayo na uifanye as early as possible ni kujua ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sawa? Wakati mwingine utajua kwa kuona jinsi ambavyo, yani ukifanya jambo fulani unakuta linakugusa au unalifurahia sana, inaweza ikawa ni ishara kwamba ni eneo ambalo Mungu amefanyaje? Amekuita. Wakati mwingine ni Mungu tu anaweza akakwambia kwamba Bwana, I think you need to become a lecturer. Kwa hiyo fanyaje? Anza kusoma. Unahitaji kuwa mchungaji, unahitaji kuwa engineer, unahitaji kuwa mwinjilisti. Mimi nataka unifanyie uinjilisti. Au mwingine, mimi nataka kazi kubwa utakayofanya hapa duniani uniimbie. Bwana Yesu asifiwe. Uimbaji wako utakuwa ni wa tofauti. Utakuwa sio kama ule wa wale ambao jamaa tukiwaita kuja kuimba wanaleta mbwembwe kwanza. Kuna jamaa tulimuita kuja kuimba kule Mbeya, akakubali. Mwimbaji mkubwa tu hapa Dar es Salaam, hapa nani Tanzania. Akakubali kwenye, tulikuwa na tamasha moja kubwa sana. Akakubali kuja. Na akasema mtanipa kiasi fulani. Sawa. Baadaye kuna jamaa wakatokea wakatoa dau kubwa zaidi, na siku hiyo hiyo wakamhitaji kwa sehemu nyingine, lakini kwa dau la juu. Aliamua kutudanganya. Akasema samahani, mjomba wangu amefariki, kwa hiyo naenda kwenye msiba. I'm very very sorry. Ni mwimbaji mkubwa sana na nyimbo zake mnaziimba sana. Sitamtaja kwa sababu sitaki kuharibu kazi ya watu. Sikuitwa kwa ajili ya kuvuruga mimi. Bwana asifiwe. Lakini baadaye tunashangaa, bahati mbaya wakarusha kwenye TV. Yupo hivi kwenye tamasha lingine. Bwana Yesu asifiwe. Motive, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikuita kwenye eneo, hutaangalia kwamba ile eneo likoje, lakini kama umethibitisha ndani ya moyo wako kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu amenipa, hata vitu vingine vitokee namna gani, utasimama katika kitu ambacho Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mimi huwa inanitokea wakati mwingine naweza nikawa nimealikwa, huwa ninazunguka zunguka na alikwaga sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaalikwa mahali ambapo kuna watu 1000, sio? Au unaalikwa na watu wengine wako 20, 10.
Alafu umeshajicommit kwa watu ambao wako 10. Bwana asifiwe. Alafu wakakuita watu 1000. Ukaanza kufikiria sasa nyewe waimbaji nyewe. Ukaanza kufikiria yani niende wapi? Kakanisa haka ni watu 10 na huku ni 2000. Na tayari umeshasema nitaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi it's my principle. Bwana asifiwe. Uwe mmoja muwe elfu. Sipunguzi viwango wala siongezi viwango. Bwana Yesu asifiwe. The way I'm talking to you now, ndio hivyo hivyo ningeongea na watu 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuwa anamuita Daudi, Daudi alikuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa huko shambani anachunga. Samuel akatumwa na Mungu kwenda kumuibua Daudi. Bwana asifiwe. Hakuwa miongoni mwa watu wengi waliokuwa wanachunga. He was just alone. Bwana asifiwe. Unaweza ukamtumikia mtu mmoja, ukamuibua mtu mmoja, akawa ni sababu ya mamilioni na maelfu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki ni kitu ambacho kwa kweli kimekosekana sana katika utumishi siku za leo. Huwa tunapenda kumtumikia Mungu katika maeneo ambayo tunaona yanashabikiwa sana, yanavuta watu wengi, yana hela, yana heri. Wanashangaa kila mwimbaji akiibuka akianza tu kutengeneza jina yuko Dar es Salaam. Sijui kama mmeliona hilo. Kuna vijana wengi wameibuka wakaimba vizuri kule Mbeya, sasa hivi hawapo, wote wako Dar es Salaam. Najiuliza, je, wote wameitwa kuja Dar es Salaam? Bwana asifiwe. Wote wameitwa kuja Dar es Salaam. Kuna wengine wameitwa kijijini wakafanya vizuri, wakaanza yani jina lao likaanza kukua, hao wakakimbilia mjini. Nani atawatumikia watu wa vijijini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kujua swala sio wapi. Amen. Swala ni kujua ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako na kina mchango gani katika taifa au katika jamii, na uweze kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi simaanishi kwamba Mungu atakunyima labda fursa au vitu ambavyo unahitaji. Hapana, tutaenda kuangalia baadaye kidogo mambo yanayohusiana na Mungu akikuthamini au akikuheshimu mambo yanakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 kwamba kama jinsi kila mtu alivyopokea kipawa na akitumie hicho kipawa kwa ajili ya wengine au for one another. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakili mwaminifu wa Mungu ambaye anatoa neema ambayo ni manifold. Neema, anaposema manifold grace, neema ambayo ni ya aina mbalimbali. Unapoitwa Mungu anakupa neema katika maeneo ya kwako. Amen. Kwa hiyo ndio maana sio sahihi kutamani huduma ya mtu mwingine, sio sahihi, au kukopi na kupaste. Lazima uchukue kitu original kilichotoka kwa Mungu ndani ya moyo wako, hicho ndio kifanye na umtumikie Mungu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na lazima ituguse sana, kwa sababu wakati mwingine tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa watu waliookoka, tumtumikie Mungu kwa watu wasiookoka. Watu wasiookoka wana namna yao ya kuwatumikia, na watu waliookoka wana namna yao ya kuwatumikia. Kuna wengine unakuta wameitwa zaidi kuwafikia hawa wasiookoka, wasiomjua Mungu. Na kuna watu wengine wameitwa kumtumikia Mungu zaidi kuwajenga hawa waliookoka. Bwana asifiwe. Wengine ni kote kote. Unakuta anafanya vizuri katika kuhubiri Injili, lakini at the same time anafanya vizuri katika kuwajenga watu katika neno la Mungu. Na kama nilivyosema, wengine ni financiers. Amen. Hallelujah. Ni watu wanaotoa pesa zao. Tukiwa na shughuli ya kumtumikia Mungu kanisani, mkutano wa Injili, au tunataka tuwafikie vijana, tuwafikie mayatima, wajane, mtu anaibuka anasema, jamani, don't worry about the money. Amen. Anatoa. Na bahati mbaya sana hayo maeneo hatujasisitiza sana makanisani, mpaka tunafikia mahali ambapo tunataka kufanya mambo makubwa ya kimungu tunashindwa, kwa sababu watu wanafikiri kwenda kufanya biashara Au kufanya mambo mengine, kilimo nini, vitu ambavyo vitakuingizia pesa, wanaona kama vile sio kumtumikia Mungu. Lakini nataka niwathibitishie, Mungu akikuita ukawe mkulima mkubwa hapa Tanzania au ukaanzisha kiwanda kikubwa, fanya hivyo kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Tunahitaji watu wenye fedha kanisani. Haleluya. Hapa tulipokaa hapa, waulize CW, wamelipia. Amen. Hatujaja hapa kwa huruma za mwenye jengo na kusema nyinyi ni warokole, kwa hiyo nawapa bure. Sijaongea na mwenyekiti sijui, lakini Bwana asifiwe. We need money. Sasa lazima na sisi tujue kwamba kuna maeneo ya wito ambayo yanagusa masuala ya fedha, na huko tunatakiwa tuwe waaminifu. Amen. Tuwe nini? Waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wake ni kwamba kitu ambacho Mungu anafanya akikuita, huwa anakuwezesha. Mungu tunayemtumikia si dhalimu, hawezi akakuita alafu akakuacha tu kwamba uhangaike mwenyewe ili utoboe. Vijana wanasema bado Bwana sijatoboa. Nahangaika sijatoboa. Mungu akikuita ukikaa miguuni pake lazima atakuwezesha, kwa sababu Mungu wetu si dhalimu. Hawezi akakuita kufanya kitu ambacho hakuwezeshi. Haleluya. Akikwambia kwamba utaenda kuhubiri injili Kongo, maana yake aidha utapanda ndege, sio utatembea kwenda Kongo. Mwaka juzi nilienda kumtumikia Mungu Kongo. Ilikuwa ni mwaka juzi eh? Ilibidi nipande ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi nifanyeje? Na ilikuwa both. Nilienda kumtumikia Mungu physically, lakini pia tulitoa hela mfukoni. Amen. Hizo hizo tukalipa nauli ya kutosha tu na kwenda kukaa kule na gharama hizo zote. Why? Ni kwa sababu ya kumtumikia nani? Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikuita atakuwezesha. Mahali panapohitaji fedha zitapatikana. Kaa vizuri na Mungu, zitapatikana. Problem tunayokuwa nayo ni pale ambapo tunaanza kutafuta hizo hela hata kwa njia zisizoeleweka, au kwanza kulazimisha watu watoe. Mimi sio muumini wa injili ya kuwalazimisha watu watoe. Toeni wapendwa, toeni, kutoa ni moyo, piga kelele nyingi mpaka mpendwa atoe 1000, imepigwa injili mara 10. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anamwambia Mungu, God, you have called me to do this. I thank you kwamba umenipa uwezo wa kufanya hiki. Unakifanya bila stress. Hebu sema bila stress. Ukianza kuhangaika na wanadamu wakupe 200, wakupe 20,000, wakupe kwa sababu ya kwenda kutimiza kusudi la Mungu, yani kunakuwa na stress kubwa. Sijatimia nauli, kesho naondoka. Mkutano wa injili hatuja, yani ni stress. Lakini ukikaa vizuri na Mungu anayewezesha, huna wasiwasi, kwa sababu Mungu aliyekuita anakuwezesha. Nimeona ikitokea kwangu, ikitokea kwa watumishi wengine. Haleluya. Hawezi akakuacha Mungu. Mungu si dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nisisitize hapa, nyinyi ni vijana, kama kuna kipindi cha muhimu sana ambacho unatakiwa uinvest katika kumtumikia Mungu ni kipindi cha ujana, kwa sababu hichi ndio kipindi kinachojenga msingi wa maisha yako yote. Na nashukuru CW kwa kuwaleta vijana wengi ambao bado hamjaoa, kwa sababu huu ni wakati wa kutambua vipawa vyenu na kuanza kuinvest kwenye hivyo vipawa. Mungu tayari amesha invest kwenu. Sasa nyinyi ni kwanza sasa kuvifanyia kazi hivyo vipawa, tena kwa nguvu zenu zote. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza kwamba mtumikie muumba wako, mkumbuke muumba wako siku za kabla hazijaja siku za. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ujana ni wakati ambao energy unayo, Maono unayapata kutoka kwa Mungu. Kwa ni wakati ambao ni muhimu na mzuri sana wa kuendelea kumtumikia Mungu na kuweka mizizi mizito ya utumishi. Bwana asifiwe. Mchungaji Kayani yuko hapa. I have worked with him for a very long time. Yaani tukiwa vijana Anajua mambo gani tumefanya. Ni kwa sababu tuligundua kwamba tukiwa wa vijana tunakuwa na nguvu za kumtumikia nani? Mungu. This is the time. Mtu asikudanganye. Usisubiri kesho. Hallelujah. Ng'ang'ana na Bwana, mwambie Bwana, what is it that I'm supposed to do? Ni kitu gani nifanye? Ng'ang'ana naye, afu anza kufanya kazi. Amen. Huku unaomba, huku unafanya kazi. Kuna mambo utaanza kuona mengine yanatiki, mengine unayapenda zaidi, mengine unafanya alafu unaona kama vile huyapendi pendi, unashangaa umeshaanza kuspecialize kama Mungu hajakutajia moja kwa moja. Maana sio wote ambao Mungu atawaambia wewe, nakwambia kawe mama mchungaji. Sio wote. Wengine unapomuomba Mungu na unaanza kufanya vitu, biashara, unafanya sijui ujenzi, unaanza kufanya sijui nini, kuhubiri, kuimba, unaanza kushangaa humo humo unaanza kuspecialize. Amen. Kwa nini? Kwa sababu umemwomba Mungu akusaidie ujue ni maeneo gani ambayo unatakiwa yafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni muhimu sana. Ukiwa kijana unakuwa na nguvu, unaweza ukafanya mambo mengi makubwa ambayo wazee siku za leo wanatamani wayafanye. Haleluya. Na Mungu anaweza akakufanikisha kwa wakati huu, ukajenga msingi imara kwa ajili ya utumishi wa kesho pia. Sasa nini motive ya kumtumikia Mungu? Kinachokusukuma kumtumikia Mungu ni nini? Hilo ni swali la muhimu sana kujiuliza. Na naomba nisisitize hapo kwa sababu ni swali ambalo watu wengi hawajajiuliza. Wamejikuta wanafanya vitu bila kukagua ni kitu gani kinanisukuma nifanye hiki kitu. Msukumo wowote ule wa utumishi kwa Mungu ambao unamgusa Mungu moja kwa moja na wanadamu unakuwa salama. Sikiliza kwa makini, amen. Huo msukumo unakuwa salama pale ambapo unatokana na kitu tunaita love, upendo. Amen. Upendo. Kitu chochote nje ya upendo kwa Mungu kinachokusukuma kufanya kile unachokifanya ni hatari. Ni nini? Ni hatari. Kuna watu wamesukumwa baada ya kuona watu wengine wanafanya biashara na kufanikiwa, akatamani gari alilonalo ndio kilichomsukuma afanye hiyo huduma, aingie kwenye biashara. Mwingine ameingia kwenye utumishi kwa sababu ameona kuna mchungaji fulani washirika wake wanamlisha vizuri, wamemnunulia gari, mambo yake ni mazuri, anaendesha huku amekaa au anatembea huku amekaa. Mnanielewa? Nini kinachokusukuma ufanye hicho unachokifanya? Huo ni ukaguzi muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema hivi. Kuna Mafarisayo walimuuliza kwamba ipi ni amri kubwa kuliko vyote. Yesu akatoa amri kuu hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza inamgusa Mungu moja kwa moja, ya pili inawagusa nani? Wanadamu. Akawaambia hivi, ya kwanza ni hii ambayo ni kubwa, mpende Bwana Mungu wako, amen, kwa na kwa na kwa. Wenyewe mnasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hii ni kubwa. Haleluya wapendwa, upendo una nguvu kuliko mauti. Biblia inasema usikubali kuingia au kusukumwa kufanya kitu fulani katika maisha yako kwa sababu ya kuona matunda yanayoonekana kwa macho. Angalia Biblia inasema nini? Mpende Mungu. Yaani chochote unachokifanya, let it stem from the love of God. Vikitokea, yani kama basis yako ya kumtumikia Mungu inatokana na vitu vingine, vitu vingine vyote ni temporary. Vinabadilika. Vikibadilika na wewe utabadilika katika utumishi. Lakini kama utumishi wako una mizizi kwenye upendo wa Mungu, upendo huwa hauchoki.
Upendo una nguvu, upendo utakukamata, upendo utakusustain. Hallelujah. Alafu anasema ya pili, love your neighbor as yourself. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na akasema kwamba hizi ndio amri kuu mbili. Yaani ukiangalia manabii wote pamoja na nini na Torati yote, vyote hivi vinaingia katika hizi amri ngapi? Mbili. Mnaoimba mnamwimbia Mungu mkiwa na motive gani? Mkiwa na nini mnachokitafuta mnapomwimbia Mungu? Bwana asifiwe. Unapopiga kinanda rafiki yangu, ni kitu gani unakitafuta? Je, unapiga ili watu waone kwamba the guy can beat? Nimeona Kiswahili cha kinani hicho, Kiingereza cha Kiswahili. The guy can beat the nini? Anaweza akabeat keyboard. Soloist, when you are soloisting, unapoimba, vijana mna miemko, najua mna hisia. Unaposimama pembeni na kuimba, ni kitu gani kinachokusukuma? Unapotoka huko nje kwenda kutumika na kuwaona wajane, ni kitu gani kinakusukuma? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatusisitiza we need to love God. Amen. Kinachotokana na upendo hakifi kirahisi, kinadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utumishi iwe kwa Mungu au iwe kwa mwanadamu yoyote yule, au ameokoka hajaokoka, ni lazima ujengwe katika misingi ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanamtumikia Mungu sasa hivi kwa wrong motives, wana nia ambayo sio sahihi. Na Biblia inatuambia kwamba tuwe na nia kama iliyokuwemo ndani ya nani? Ya Kristo, katika kitabu cha Wafilipi. Zipo nia za kutafuta mali, zipo nia za kumtumikia Mungu ili upate mke mzuri kwa definition yako na mume mzuri kwa definition yako. Zipo. Kwa zipo sababu mbalimbali ambazo watu zinawasukuma kumtumikia Mungu. Kuna watu wameingia kwenye hata utumishi huu wa moja kwa moja kama mchungaji, askofu, sijui mwinjilisti, shemasi, sijui nini na nini. Kuna watu wameingia huko kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya fedha, kwa sababu, na kuna watu nilisema kwamba hata kwenye ndoa ni nani, sio? Ni utumishi, sio? Kuna watu wameingia kwenye ndoa kwa sababu wameona Benz. Kijana anaendesha Benz, anaenda na paki pale kanisani. Alafu vijana wa sasa hivi walivyo na mbwembwe, anashuka kwenye Benz, anafunga mlango nini vizuri, anaingiza mfuko mmoja, mkono mmoja kwenye mfuko mwingine ananing'iniza ile funguo. Alafu anatembea kama vile yaani dunia nzima ni mali yake. Wadada wanaangalia. Ningeingia pale mambo yangu yangekuwa fresh. Huyo kijana akija tu hajamaliza kuongea neno na mimi nakupenda, kumbe hata hajakuuliza kama anakupenda. Vitu jamani, niwaambie, vitu vina nguvu, hasa ukiwa katika ulimwengu wa nyama. Amen. Vinavutia. Kuna gari zimetengenezwa duniani wapendwa. Kuna wanawake wametengenezwa duniani, kuna wanaume wametengenezwa, wanavutia. Swali ni kwamba ni kitu gani kimekuvutia kwenda kwa huyo mwanaume, kwenda kwenye hiyo ndoa, ni kitu gani? Kama unampenda Mungu, utakaa mbele zake na kumwambia Mungu, ni nani wa kwangu? Kuna watu wamevurugika kwa sababu wameingia pabaya. Wameolewa na watu ambao hawakuwa sahihi kwao, wakafika mahali maisha yakawa ni magumu katika ndoa, hata kila ambacho Mungu aliweka ndani yao kikafa. Ningekuwa na muda ningewaelezea vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikaua utumishi. Mojawapo ni kukutana na mtu asiye sahihi, to associate yourself with the wrong person.
Hata ndoa zinaharibika because you are associating yourself with the wrong person. Vipawa vinakufa. Umeingia mahali ambapo sio. Badala ya kutiwa moyo ni kuvunjwa tu moyo kila siku because you got the wrong guy, you got the wrong person. Na ukioa mpendwa, yani Kikristo, yani ni maana yake mpaka kifo kiwatenganishe, sio? Kwa hiyo unaanza kuvumilia kwa utumishi kako ambako Mungu aliweka ndani yako tayari kameshaingia dosari. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoenda kuchagua kijana au msichana wa kuoa au kuolewa naye, lazima uangalie huyu mtu ni sahihi kwangu, kwa sababu anaweza akawa ni sababu ya kifo cha huduma Mungu ameweka ndani yako. Amen. Na mnapoenda pale mnaenda kufanya nini? Discuss. Wakati wa uchumba discuss. Ongeeni ni vitu gani ambavyo Mungu amekuitia wewe kuvifanya na mimi. Mfike mahali mmerge, mviunganishe. Na mwanamke pale Biblia inasema kwamba umeingia pale kama msaidizi. Bwana Yesu, lete vitu vya kusaidia kuboresha ile huduma. Haleluya. Usije empty, usije kichwa chako kiko empty. Bwana asifiwe. Kuna huduma zingine tunafanya ni kwa sababu mwanamke alileta wazo. Amen. Mungu akamtumia akaleta wazo, mkaanza kufanya na huduma yenu ikaanza kukua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiolewa na mtu ambaye ana maono yake na wewe una maono yako, sasa kila mtu ndani ya nyumba anaomba kwa ajili ya maono yake, ana pursue maono yake. Nyumba ile inakuwa na mabeberu wawili tena wenye nguvu, na mabeberu wawili hawawezi kukaa katika nini? Zizi moja. Yatageukiana tu, yataonyesha pembe, yataanza ku. Hallelujah. So get married to the right person in order to fulfill what God has put in your heart. It is so important. Wewe kama msichana, haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ndio unayefuatwa basi lazima tu na wewe uwe upo upo tu. Uwe na mipango, uwe na uwezo wa kuassess huyu mwanaume kweli ananifaa au hanifai. Kwa sababu inaweza ikaua kabisa kitu chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ninavyoongea, nani naongea kwa uchungu kwa sababu nina mifano ya kutosha ya watu ambao tuliokoka nao vizuri, wakawa wazuri katika jamii, wazuri, wengine sasa hivi wameharibika kwa sababu they got the wrong person. Kama huyu jamaa Mungu hakumbadilisha tangia aokoke mpaka leo hii. Si anasema ameokoka? Wewe ni nani wa kumbadilisha? Nitamuombea alafu atabadilika. Wanacheza na tabia. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya afya ya akili. Amen. Ninajua ugumu wa tabia. Tabia kuibadilisha unahitaji budoza ya kiroho kweli kweli. Alafu na lijitu lenyewe liweze kuwa tayari. Na kuna fakta nyingine ambazo sijazisema. Sasa zote hizo ziunganishe, alafu ulete libudoza, Roho Mtakatifu afanye kazi ndio umbadilishe huyu. Unafikiri ni kazi ndogo? Mtu amekuwa miaka yote yuko hivyo, unafikiri ni kazi ndogo? Sio kazi ndogo. Kwa hiyo lazima uhakikishe utumishi wako unautunza kwa kuassociate with the right person. Na mahusiano moja tu ambayo nimeongelea hapa ni how do you when you are getting married. Achana na mengine haya, unafanya na nani, unafanya nini na nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya ni ya msingi kwamba unapofanya maamuzi lazima maamuzi yawe yana favor kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lakini pia Mungu hawezi akakulazimisha kuingia katika mahusiano yatakayoua mapenzi yake katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bahati nzuri, unapomtumikia Mungu, Mungu anajua nia yako ni nini. Amen. Yaani anajua. Biblia inasema, ngoja nisome hapa. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9, kwamba macho ya Bwana huzunguka huko duniani, yanazunguka, yakazunguka, yanazunguka kwa ajili ya kuwatia moyo wale ambao mioyo yao inamwelekea nani? Mungu. Na Biblia inasema Mungu huchunguza mioyo ya wanadamu. Amen. Hiyo motive ulionayo sio kwamba itajificha, inaweza ikawa Yaani unaweza ukawaficha watu lakini huwezi kumficha Mungu. Kwa hiyo bora uhakikishe kwamba chochote unachokifanya ndani ya maisha yako kinatokana na upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumtumikia Mungu kunahusisha nini? Hebu tujibu hili swali alafu tutaenda kipengele kingine. Biblia inasema hivi katika Yohana 12 mstari wa 26. Naenda kuongelea kumtumikia Mungu kunahusisha nini. Nitaongelea vitu vitatu alafu baada ya hapo tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika Yohana 12 mstari wa 26 inasema hivi: yeyote anayetaka kunitumikia na anifuate. Sio eh? Na paraphrase. Na afanyeje? Yesu alikuwa anawaambia hawa watu na anasema kwamba ili nilipo uwepo, sio? Bwana Yesu asifiwe. Ili mahali ambapo nilipo huyu mtumishi wa Mungu au awepo, sio? Alafu anaendelea kusema hivi, yeyote anitumikiaye mimi, Baba yangu atafanyaje? Atamheshimu. Haleluya. Wangapi wanapenda heshima ya Mungu? Usicheze na heshima ya Mungu. Yaani ndio kitu ambacho nitamaliza nacho mwisho. Yaani usicheze na heshima. Mungu akikuheshimu, you are a different person. Wewe sio wa mchezo. Amen. Haleluya. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kumtumikia Mungu according to Jesus, kulingana na Yesu. Amen. Kunahusisha hatua tatu. Inawezekana hizi hatua hujawahi kuzisikia, lakini ni hatua ambazo zipo. Amen. Kunahusisha nini? Hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hatua ya kumfuata Yesu. Kumfuata nani? Yesu. Sio kila mtu anayemfuata Yesu. Hatua ya pili ni kuwa mahali ambapo Yesu yupo, au kukaa mahali ambapo Yesu yupo. Hiyo ni hatua ya pili. Na hatua ya tatu ni marupurupu. Hebu sema marupurupu. Kupata heshima. Sio wote wanaofikia huko sasa. Unaelewa eh? Kwenye heshima huko sio wote wanaofikia. Okay, tuanze na kumfuata Yesu kama hatua ya kwanza. Mathayo 16 mstari wa 24 anasema ya kwamba yoyote atakaye kunifuata mimi na ajikane mwenyewe, achukue msalaba na kuni. Haleluya. Hatua ya kwanza hiyo. Hatua ya kwanza unapomfuata Yesu Kristo ni kufanya kitu ambacho ni kigumu sana maishani mwa mwanadamu. Na hiki ndo kitu ambacho kinawafanya watu wengi wasiweze kuwa na mahusiano yao mazuri na Mungu. Ni kitu ambacho kinawafanya wasiokoke na wasikae kwa Kristo. Kitu tunaita kujikana. Hebu seme kujikana. Unajikana nini? Hebu piga picha ya vitu unavyovipenda maishani mwako. Haleluya. Nini unapenda rafiki yangu? Kitu kikubwa maishani mwako ni kitu gani unakipenda? Kucheza mpira. Haleluya. Mwingine kuimba, mwingine kucheza mpira. Dada, mbona hamtaji chipsi? Chips kuku. Yaani kuna rafiki yangu mmoja anasema, yani nikifikiria tu ile wazo la chips na kuku alafu na Pepsi ya baridi, yaani anachanganyikiwa. Anafanyaje? Anachanganyikiwa. Yaani ya mate yanamtiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyo vitu tunavyovipenda wapendwa hapa duniani, na vinachukua nafasi kubwa sana ya maisha yetu. Wengine tunapenda kusafiri, wengine tunapenda kula, wengine tunapenda kama hivi michezo, wengine sisi tunapenda nini, umbea. Amen.
Kuna wadada wengine akiamka yeye asipoongea umbea siku yake haijawa nzuri. Lazima aende kwa shosti wake, wakae waseme, umemuona fulani hapa mtaani anavyovaa siku hizi, asipofanya hivyo ni nini siku yake, yani hawezi kuishi. Kwa vipo vitu binafsi vya kwetu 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 tunavyovipenda ambavyo visipofanyika you feel bad, you feel bad. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba unapotaka kumfuata Yesu Kristo lazima ujikane. Hey. Sasa tunaposema kujikana mwenyewe manake ukane vitu kama umbea, sio? Ukane wakati mwingine vitu kama nini? Chips. Sisemi ukila chips ni dhambi. Kuna nyakati chips utazitamani lakini huzitaki. Haleluya. Kuna wakati utatamani usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini I was supposed to be in Dodoma. Amen. I was supposed to be in Dodoma. Yaani leo nitakiwa nisiwepo Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Lakini my commitment to God, amen, lazima niwepo. Bwana asifiwe. Ni lazima ujikane mwenyewe. Wapendwa, hatua ya kujikana katika maisha sio kitu kidogo, it's a big thing. It can determine success and unsuccessful or lack of success. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unampenda mtu fulani, sio? Umekutana na kijana mtanashati kama mimi hapa, halafu unampenda, unamtamani kijana, unamtamani mdada kwamba huyu, mbona moyo wangu kama vile unazimia zimia kwake, nitafanyaje? Unafurukutwa huko tumboni, huko ndani ya moyo, sijui nini wapi, whatever it is. Kuna furukuto, unapata shida, ukitaka kulala picha yake inakuja. Halafu ukirudi kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linakuambia kwamba hey, lazima uwe mtakatifu. Jamani, kujikana sio kitu kidogo. Mnanielewa? Kujikana sio hii. Kujikana kunahusisha kuwakana akina John. Kuwakana akina Judy. Why? Kwa sababu unataka utunze mahusiano yako na Mungu, uweze kumtumikia Mungu, sio? Kwa hiyo unaanza kuwaondoa akina John huku moyoni, unawaondoa akina nani huku, wale unaowajua wewe unawaondoa. Wakati mwingine unaumia kwa kuwaondoa. Kwa nini? Umeamua kufanyaje? Kujikana. Kama kuna kitu ambacho ni kizito kwa vijana kukiachieve is to deny yourself. Huwezi. Yesu anasema ya kwamba ni lazima ubebe msalaba na unifuate. Maana yake ni kwamba vitu ambavyo unatakiwa uvikatae katika maisha yako vitakuwa ni mzigo katika kumtumikia Mungu. Kwa unatakiwa uviache. Biblia inasema ya kwamba tukiweka mbali hata ile dhambi ituzingayo kwa upesi, katika kitabu kile cha Waibrania, amen. Dhambi ile ituzingayo kwa wakati mwingine kuna dhambi zinakuja wapendwa, macho kwa macho. Natoa kwa mfano haka, siku moja nilikuwa Zanzibar, nimeajiriwa. Haleluya. Nikakaa hotelini mwezi mzima, nilikuwa nafanya kazi na Wamarekani. Hotelini mwezi mzima. Pale hotelini palikuwa na kadada fulani hivi kanategesha wanaume. Na nilikuwa sijaoa. Margaret ni mke wangu huyo MC, sawa. Nilikuwa sijampata. Yule dada akaanza kujilengesha. Nikitoka kwenda kukaa kupunga kwenye balcony kupunga hiyo, anakuja anakaa. Rohoni mwangu sikusikia hata sauti kidogo inaniambia mshuhudie. Kwa sikumshuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi akanisalimia, nimemsalimia. Kaka vipi? Salama nini? Nikasikia yani nikaona huyu dada ana nia mbaya. Amen. Siku moja akaingia, nikasikia kon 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 mlangoni. Dada akaingia amevaa kimini. Haleluya. Na mimi nimeokoka lakini mwili wangu uko fiti. Yaani niko fiti kweli kweli. Haleluya. Mnasikiaga wakati mwingine, ngoja niseme hivi, wakati mwingine watu na nani? Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba ukiokoka, vijana mnanisikia? Kwamba ukiokoka jogoo anaacha kuwika. Sio kweli. Sio kweli. Amen. Mmenielewa. Haleluya. Mmenielewa. Wapendwa, wakati mwingine sio wote, sawa. Wakati mwingine ukiamka haujatamani mwanamke, haujatamani nini, unashangaa tu jamaa anawika. Sio? Kwa nini? Ni kwa sababu umeumbwa fit. Hebu sema niko fit. Na usipo experience mambo ya namna hiyo inabidi uletwe kwetu tukutibu. Sio naamka, Baba kwa jina la Yesu nakemea, nakemea, you are wasting your time. Wanatakiwa akiwika asubuhi na wewe hujasababisha awike. Mnanielewa vijana? Kuna vijana wanasababisha awike. Kuna vijana wanasababisha jogoo awike. Anaanza kutafuta picha picha, tayari anaanza kumwikisha jogoo. No. Bwana asifiwe. Ukiamka ukikuta amewika, mwambie Mungu asante kwa sababu uliniumba. I was wonderfully and what? Beautifully created. Hallelujah. Uzuri wake ni kwamba ukishaamka na yeye anatulia, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule dada akaingia akaleta soda, akawa anaweka soda kwenye nini? Kwenye kabati. Alichokifanya alikuwa amezifungua zipu ya hapa, okay? Imagine ana kinini kimini, alafu amefungua zipu yake hapa. Alafu akaamua kuniachia mambo huku kote. Anaweka soda alafu huku ananichungulia. Anaweka soda huku ananichungulia. Yaani ni kama simba ameona swala, sio? Alafu yani the way you feel ni kama umeona swala alafu unataka ummeze mzima mzima, sio? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Denying yourself. Amen. Denying yourself. Niwaambie wapendwa, sio kwamba mwili haukutaka, ulitaka. Mke wangu yuko hapa. Ulitaka. Lakini niliamua nisiingie huko kwa sababu ya kujikana. Nikamwambia soda umeziweka vizuri nini nini, ondoka. Okay? Sikumtukana wala, nikamwambia tu ondoka. Kwa hiyo akanani, na kuanzia siku ile hakunichezea tena kwa sababu aliona nimebadilika, okay? Aliona nimefanyaje? Nimebadilika. Ningekuwa na muda ningewapa ushuhuda mwingine ambao nilivuliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tunayoishi inahitaji kujikana. Hebu sema kujikana. Na haya mambo ndio yanayosumbua vijana. Yanasumbua sana vijana. Yaani wewe ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Huna haja ya kujishusha kutoka kwenye heshima ya Mungu na kujiweka katika eneo la takataka. Wewe ni wa thamani, amen. Na Mungu ameweka vitu ndani yako, vinatakiwa visife, vinatakiwa viibuliwe, vifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kujikana ni sehemu ambayo Yesu anatuita. Tunapomfuata lazima tufanyeje? Tujikane. Tubebe msalaba ndipo tumfuate. Na uzuri wake ukisoma Tito 2:11-12 inaongelea habari ya neema ya Kristo iliyotujia inayotufundisha kukataa mabaya. Okay? Haleluya. Ngoja niwaambie wapendwa, hisia, matamanio vitaendelea kuwepo duniani. Amen. Swala ni Either unasikiliza na kutii au unaamua kutii neno la nani? Neno la Mungu. Ukiokoka haubadiliki kimwili. Mwili unaendelea kufanya kazi kama Mungu alivyouumba. Utatamani kula, utatamani kulala mahali pazuri, utatamani kufanya vitu vingi, lakini kuna wakati Mungu atakwambia ufanye kitu wakati ulitakiwa kupata raha. Huko ni kufanyaje? Denying yourself. Na ni hatua kubwa sana katika kumtumikia Mungu. Ukiweza kujikana, tunaposema kujikana ni kuweka vipaumbele vya Mungu alafu vya kwako ndio vinafuata. Amen. Huko ndio kujikana, kuweka vipaumbele vya nani? Vya Mungu. Ukiweza hilo katika maisha, maisha yako ya utumishi yako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hatua ya pili, being where Jesus is, kuwa mahali ambapo Yesu yupo. Yesu alisema hivi, kaeni ndani yangu, sio? Na mimi ndani. Hakuna tawi linaloweza kuzaa matunda bila by itself. Okay, lenyewe haliwezi kuzaa matunda, ni lazima libaki ndani. Na anasema kwamba vivyo hivyo ninyi hamuwezi kuzaa matunda mpaka mtakapokuwa mmebaki ndani yangu. Sasa hapa nataka niongelee matunda ya utumishi. Amen. Huwezi kuzaa matunda ya Kikristo, matunda ya kimungu usipobaki ndani ya Kristo Yesu. Matunda yako yanategemea unavyoendelea kukaa ndani ya Kristo, ndani ya Yesu. Wapendwa, tunapookoka zipo nyakati ambazo unakuta mtu anaanza kukaa mbali na Mungu kwa sababu za kimazingira, kwa sababu za kimajaribu na vitu vingi vingi tu. Akiviruhusu katika maisha yake, huyu mtu anaweza akakaa nje ya Kristo. Na it makes sense. Tunda ili liweze kuzaa lazima lijishike kwenye shina, sio? Shina ndio linalo supply nutrients kwenye matawi. Matawi yale ndio yana matunda. Kwa hiyo the moment you cut yourself off the branch, off the stem, you are out of Jesus, you are not safe. Kuna watu wanapenda kumtumikia Mungu, lakini at the same time wanapenda ulimwengu. Wanajikata, mahusiano yao wanayakata na Mungu. They don't receive the nourishment. Hawapokei uongozi, hawapokei maonyo, hawapokei ulinzi, hawapokei ushauri unaotokana na kuwa na mahusiano na Kristo, hawapokei ile nourishment ya Mkristo ya kila siku ili waendelee kuwa hai. Wameikata, alafu at the same time wanataka wamtumikie Mungu. Tunao makanisani, tunao. Ukija kwenye swala la tabia liko ovyo kabisa, lakini at the same time huyu mtu anataka mtumikie Mungu. Ni hatari. Okay? Ukitaka kumtumikia Mungu kwa mafanikio, lazima ukae chini ya uongozi na chini ya nini, discipline, adabu ya Kristo. That thing will keep you safe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku hizi ni rahisi, unaona kijana anapiga drums, lakini ukienda huko nje, yani ana magirlfriend watatu, mmoja ni wa wiki hii, mwingine ni wa wiki ijayo, amewapangia nani wengine. Tulikuwa na kijana pale kanisani, anawapanga wasichana, wewe uje kwangu siku fulani, visichana vinaenda siku fulani, siku fulani. Sasa hivi tumemfukuza. Okay? We do not adorn such kind of behavior in the church. Baada ya kumuonya mara kadhaa, hata mimi mwenyewe nimewahi kumuonya kijana, akawa anaingiza wasichana ndani na anapiga gitaa. Tukianza kuworship alafu anang'ang'ania kwenda kupiga gitaa, lakini anaishi maisha mabovu kabisa. Huwezi kumtumikia. Biblia inasema hivi, huwezi ukawatumikia mabwana mawili. You have the devil in you if you want to serve Jesus. It is impossible. Huwezi ukawa mzinzi. Mnitazame vizuri. Huwezi ukawa mzinzi au mwasherati alafu unamtumikia Mungu. Hivyo vitu haviendani, wapendwa. Vijana, mnanielewa? Tabia yako lazima ilandane na utumishi ulioitiwa.
Kwa sababu mfano niliowapa nilipokuwa sekondari, yule mwalimu aliona nini? Mimi sikumshuhudia, sio? Lakini aliona kitu ndani yangu. Akasema, Seme, wakati mwingine naona unawawekea mikono vijana wenzako, wakati mwingine naona mnaomba, mnaenda mjini kwenye mikutano. Marekani, yule alikuwa amekaa sana Marekani. Akasema Marekani sijawahi kuona kitu kama hicho. Wakati huu nimekuja kukiona hapa Mzumbe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tabia yako lazima ipige kelele kwa ajili ya kusapoti utumishi. Amen. Acha tabia yako ipige kelele. Usipige kelele wewe mwenyewe, acha tabia yako iseme. Kuna mahali ukienda unaambiwa kwamba bwana, hapa kuna mlokole. Yaani watu wamekubali kwamba hapa kuna mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu na tabia iko safi, yaani utumishi unakuwa na nguvu kwa sababu unakuwa na ushuhuda, unakuwa na evidence. Ukitamka vitu vinawaingia watu ndani kwa sababu wanaviona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Nasikia vizuri kuhubiri. Haleluya. Yaani nina enjoy mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Lazima tabia ziendane na utumishi. Wewe ni mpiga gitaa, ni mwimbaji, wewe ni mwalimu wa sekondari, wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, wewe ni injinia au wewe ni mfanyabiashara. Hapo unapofanya biashara ni eneo lako la utumishi, tabia yako ikoje? Kama tabia imekaa vibaya, huu ni wakati wa kwanza kuishughulikia. Haleluya. Kwa sababu utamwakilisha vizuri Kristo katika utumishi wowote ule, pale ambapo tabia yako inashabikia au inaendana na nini? Na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tabia iendelee kuwa nzuri, iendelee kumpa utukufu Mungu, lazima uendelee kukaa ndani ya nani? Uendelee kukaa ndani ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kusoma neno la Mungu. Amen. Endelea kujifunza. Kuna watu wengine wahubiri kama sisi ambao tumefika mahali tunaona kwamba sisi ni wa kuwahubiria tu watu wengine. Nimeitwa CW, basi natafuta tu neno kutoka kwenye Biblia kwa ajili ya kwenda kuwahubiria. No. Wrong attitude, wrong motive. Amen. Lazima ujilishe. Kuna wakati nakaa chini na Biblia au kwenye simu yangu, nimekaa chumbani, ninaanza kusoma neno la Mungu, afu naanza kutafakari, God, what are you telling me? Kwa sababu nataka niendelea kukaa ndani ya Kristo na kukua. Bwana asifiwe. Wakati huo na Mungu anaendelea kupakua vitu, sio? Seme kuna hiki, seme kuna hiki, seme kuna hiki, seme kuna hiki. Hivyo ndivyo tunavyoishi. Huwezi kuendelea kuishi kwa kutegemea media. Huwezi kuendelea kuishi kwa kutegemea watu wakutie moyo. Kuna nyakati tunapitia hata magumu. Bwana asifiwe. Kama haupo ndani ya Kristo, wapendwa, magumu yakikukuta ni rahisi kukufagia na kukufyeka. Lakini kama umejikita ndani ya Kristo, Biblia inasema unakuwa kama ile nyumba iliyojengwa kwenye nini? Kwenye mwamba. Mafuriko yanakuja, mvua yananyesha, ile nyumba ipo tu, ipo tu. Tulitegemea uanguke mwaka huu, hujaanguka. Umejengwa kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo. Haleluya. Tulitegemea uache huduma, hujaacha. Umejengwa kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo. Mwamba imara, mwamba usiotikisika. Kaa ndani ya Yesu, umtumikie kwa faida. Usikimbie. Kuna vijana wanakimbia makanisani. Anaonja kidogo hapa, anaondoka. Hapa hawajanipa nafasi ya kuimbisha, anaenda kanisa lingine. Hapa hawajanitambua, anaenda kanisa lingine. Kuna vijana hapa mjini wamemaliza makanisa yote. Kaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kaa chini ya mchungaji, kaa chini ya kanisa, nyenyekea, jifunze. Viburi sasa hivi vimekuwa vingi na vimeua sana nani utumishi. Ukijaribu tu kumrekebisha, kuna makanisa mengi naondoka.
Anaenda kanisa lingine, wanampokea. Bahati mbaya sana na sisi wachungaji tuna shida. Nikikuona tu yani umefukuza pale, ndani ya Kristo kuna makao mengi. Karibu, tunakupa na cheo. Umefika tu tunakupa na cheo. Wewe utakuwa mwenyekiti wa vijana wa kwaya. Hili ni jamaa limevurunda lilipotoka. Halafu linasema linamtumikia Mungu. Kuna dada mmoja alikuja kanisani. Bahati nzuri akaangukia mikononi mwa Seme. Pa! Nimelipenda hili kanisa, Bwana asifiwe. Hebu nipe taratibu za kujiunga, naomba fomu nijaze, sijui nini na nini. Nikamuuliza umetoka wapi? Nimetoka kanisa fulani, naomba nisilitaje. Kanisa zuri tu kama la kwetu. Nikamwambia kitu gani kimekufanya uondoke pale uje hapa? Mnanielewa vijana? Akasema kwamba unajua kulikuwa na kaishu kalitokea kati ya mimi na mchungaji. Kwa hiyo hatukuelewana, baadaye nini nikatengwa. Kwa hiyo sasa hivi sipo pale kanisani na sitaki kuendelea kuwa pale kwa sababu hawajanikubali, nimekuja hapa. Nikamsikiliza kwa makini, nikagundua kuna karoho kiburi. Huyu dada amevurunda alikotoka. Nikamwambia hivi, sikiliza. Kama unataka kuwa mshirika wa CCC, City Christian Center, kwanza nenda kwa mchungaji wako huyo huyo ukaombe msamaha, ukatumikie adhabu yoyote kama atakupa adhabu. Ukimaliza mwambie ninaomba barua ya kuhamia City Christian Center. Dada aliondoka hajarudi. Bwana asifiwe. Ni vitu ambavyo vinaharibu utumishi, kwa sababu unakosa tabia inayotakiwa ndani ya Kristo. Lazima uwe mnyenyekevu, amen. Na unyenyekevu unajifunza unapoendelea kukaa ndani ya Kristo. Wakristo ambao wako juu juu hawataki kuwa chini ya mchungaji, hawataki kuwa chini ya uongozi, hawataki kujifunza kutoka kwenye neno. Hawa ni Wakristo hatari na hawafai kuwa watumishi. Hawafai kuwa watumishi ndani ya Kristo. Hivi nilipo hapa mimi niko chini ya mtu, ninachungwa eti pamoja na degree zangu. Ninachungwa na mchungaji akiniambia sema fanya hiki Jumapili, naenda nafanya. Hallelujah. Niko chini ya mamlaka. Sielewi tu from nowhere. Mkristo lazima uwe na mahali panapokutunza, lazima uwe na kanisa, uwe na watu wanaokuchunga. Watu sahihi, sio kila mtu anaweza kukuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakapokuwa na nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakuwa unapata malisho sahihi, roho yako iko salama, alafu unapotoka kwenda kumtumikia Mungu kazini, nyumbani, mahali popote pale, unakuwa uko salama kwa sababu unatunzwa, unalishwa. Hii sio injili ambayo ni nzuri sana kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo ndio ukweli. Haleluya. Unapoendelea kukaa ndani ya Kristo, unapobaki ndani ya Yesu Kristo, Yesu anakubadilisha, unaendelea kuwa chombo kizuri cha utumishi. Naomba nisome hili andiko. Linasema ya kwamba katika nyumba, ngoja nisilisome, ni Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20, kwamba katika nyumba kuna vyombo vya aina mbalimbali, sio? Kuna vyombo vya heshima na kuna vyombo visivyo vya heshima. Kuna vyombo vya dhahabu na kuna vyombo vya miti. Mmesoma hilo andiko vizuri? Na inasema kwamba mtu akijitakasa, ukijitakasa manake ukijitenga kwa ajili ya kutumika na Mungu. Nisikilize vizuri. Anasema mtu akijitakasa, yani akijiseparate, akijiweka wakfu kwa Mungu, akijiondoa kwenye mazingira ya tabia zisizofaa ndani ya Kristo, Biblia inasema kwamba huyu mtu Mungu atamfanya kuwa chombo cha heshima. Na vyombo vya heshima anavifananisha na vyombo vya dhahabu na fedha, na vyombo visivyo vya heshima anavifananisha na vyombo vya miti, anavifananisha na miti pamoja na udongo. Katika huo mstari, nia ya Mungu ni kutubadilisha na kutufanya tuwe vyombo vizuri. Pale kazini ukifanya kazi yako vizuri, Mungu atakupandisha tu.
Utashangaa opportunity, unapandishwa cheo, unaanza kupewa nafasi, nenda kasome Japani, nenda kasome Uingereza, kwa sababu unafanya vizuri. Mungu anakugeuza, unaanza kuwa chombo cha thamani kwenye biashara yako. Unashangaa Mungu anaanza kukuletea wateja wengi, biashara yako inaanza kushamiri. Kama ni mhubiri kama mimi, basi Mungu anakupa nondo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo vya heshima. Mungu hapendi kutumia vyombo dhaifu. The very best of you, that is what God wants to use. Zamani tulikuwa tunafikiri kwamba ukisoma sana basi wewe unabadilika, unakuwa wa dunia dunia sana kuliko wa kimungu. Sio kweli. Zamani ilikuwa hivyo. Tulikuwa tuna wasiwasi na msomi akisimama kama hivi, nimesimama hapa, Dr. Joel anahubiri. Hebu tuwe makini. Hebu tuangalie, je, yuko rohoni au yuko mwilini? Maana huyu jamaa ni wa dunia dunia kwa sababu ni Dr. Joel. Ana PhD. Bwana Yesu asifiwe sana. God wants to use the very best of you. Anataka kutumie kama chombo safi kwenye biashara, chombo safi kwenye uinjilisti, chombo cha heshima kwenye ndoa, chombo cha heshima kwenye jamii. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nia ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima na wewe uendelee kujitakasa kama neno linavyosema. Amen. Na tunayo kazi moja kubwa sana ambayo Yesu alisema alipowaita wanafunzi wake, aliwaambiaje? I will make you fishers of men. Unaona, anawaita kwanza, wanakaa miguuni pa Yesu. Baada ya hapo anaanza kuwafanya wewe. Sasa hiyo mimi naita ni universal calling, universal assignment. Mtumikie Mungu kivyovyote vile katika nafasi yoyote ile, lakini swala la kufish wanadamu ni la wetu na la kwetu wote. Na ndio swala la kwanza ambalo Yesu alilitamka alipowaita hao wanafunzi. I will turn you into fishers of men. Hallelujah. Unawahubiri watu, unavyoishi, unaanza kuwa mtu mwenye athari katika maisha, an influential person kwenye biashara, kwenye vikao. Wakikaa kwenye vikao, jamani, ili wazo haliwezi kupita mpaka tupate, what's your name? Brighton. Hiki kikao hakiwezi kupitisha hili jambo mpaka tuwapate wazo la Brighton. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo vya heshima, vyombo vya dhahabu vinaanza kuathiri maisha ya watu huko duniani. Watu wanaanza kumwona Kristo. Wanapomwona Kristo ndani yako, unakuwa ni rahisi kuwafish. Wengine wanaanza kuja, hivi wewe, hivi unasali wapi? Kuna watu wanatuliza, si, basi nitakuja Jumapili ijayo. Wanakuja naokoka. Fishers of men. Wakati mwingine unahubiri kabisa tena kwa upako, njoo kwa Yesu, watu wanaokoka. You are a fish. Everybody who is called by God is a fisher of men. Huo ndio utumishi ambao kila mtu ni lazima umguse. Na Yesu alisisitiza alipowaita wanafunzi wake. Mwisho, kuheshimiwa na Mungu. Shida ya walimu au wainjilisti ni kutokuwapa muda wa kumaliza. Umesikia MC? Hebu sema Yesu ni mzuri. Yesu anataka nimtumikie tena kama chombo cha thamani, chombo cha heshima. Haya, hatua ya tatu Yesu alisemaje? Atakayenitumikia nitafanyaje? Nitamheshimu. Jamani, kumtumikia Mungu kunalipa. Sikiliza, pale mwanzoni nilikwambia nia yako iwe ni nini? Ni upendo, sio? Upendo, sawa? So huo upendo ndio unatakiwa uendelee kukusukuma kufanyaje? Kumtumikia Mungu. Isiwe heshima, sawa? Naomba niweke angalizo. Upendo ndio unatakiwa uendelee kukusukuma na sio heshima. Heshima ni marupurupu, okay? Unayopata kwa kumtumikia nani? Mungu. Ndio maana alisema anayemtumikia Mungu atafanyaje? Atamheshimu. It is a reward. Na Ina maana yake katika ulimwengu huu na ule ujao, umilele na usasa. Kuheshimiwa na Mungu kuna implication now and for eternity. Amen. Hallelujah. Mathayo 19 mstari wa 29 inasema hivi. Yeyote, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, walimuuliza Mungu, nani Yesu? Tumeacha familia zetu, tumeacha vitu vingi, tumekufuata wewe, sio? Tunapata faida gani? Yesu akawaangalia, akasema hivi, yeyote aliyeacha nyumba, ndugu zake, dada zake, baba, mama, mke, watoto kwa ajili yangu atapokea mara 100 sasa na hatimaye nini? Uzima wa milele. Kuna watu wanafikiri ukimtumikia Mungu unapoteza. Kuna watu wanafikiri kwamba ukimtumikia Mungu unakuwa maskini. Sio kweli. Mungu wetu ni tajiri. Amen. Umaskini utauvuta mwenyewe. Lakini kama kinachokusukuma ni upendo wa Mungu, motive yako ni upendo wa Mungu, na unakaa ndani ya Kristo ili uendelee kula vitu vya Kristo, tabia ya Kristo ijengeke ndani yako katika utumishi, na ukaanza kulifanyia kazi lile Mungu ambalo amekuita kulifanya, I am assuring you, Mungu atakupiga mara 100 hapa duniani, alafu mwisho uzima wa nini? Ndio Biblia inavyosema. Atakupa kama umeacha watoto, umeacha nini. Sasa that was a figurative language. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuwa umeviacha kwa kumfuata Yesu, sio? Biblia inasema kwamba Mungu atakubariki mara 100. Sasa sio lazima akupe vile vile vitu ambavyo uliviacha. Atakubariki kulingana na unavyohitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yatakuwa na dira. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuita akamwacha watu wakawa wanamcheka. Daudi anasema hivi, tangia azaliwe mpaka amekuwa mtu mzima hajawahi kumuona mwenye haki amefanyaje? Ameachwa. God will take care of you. Atakutana na mahitaji yako ya kiroho, ya kimwili, ya kifedha, ya kifamilia, kwa sababu anakuheshimisha kwa ajili ya utumishi uliompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mungu, kuna watu wanafikiri kwamba kumtumikia Mungu ni kupata sana shida, kwamba Mungu anapokusubject, ndio kuna wakati Mungu anaweza akakusubject kwenye mazingira ya kukujaribu, sio? Ili kujenga tabia nzuri, lakini sio wakati wote. Mungu sio kwamba anapenda watoto wake wanaomtumikia wapate shida. Ni watu wa kwenda kuombaomba tu nauli na kupiga mizinga watu kanisani. Unajua kupiga mizinga? Baada ya ibada tu naenda kwa mzee fulani, piga mzinga, piga mzinga. Mwisho ukiwamaliza unaanza kusema nianzie wapi tena? Okay? Mungu ni Mungu anayeheshimisha watu. Katika umri wako huu kama kijana, unaweza ukasimama ukamtumikia Mungu na Mungu akakuheshimu hivi hivi now. Wakati vijana wengine ambao hawako serious wanahangaika, wewe una uhakika wa kuishi, una uhakika wa kula, una uhakika wa kumtumikia Mungu kwa sababu unamtumikia Mungu anayeheshimisha watu. Mungu wetu si dhalimu. Ni Mungu anayejua mahitaji yetu. Anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kuvaa, anajua unahitaji kusafiri, anajua unahitaji mahali pazuri pa kukaa. Atakuheshimisha. Stay in the love of God. Mtumikie Mungu, kaa chini ya Kristo Yesu. Mungu hivi vitu atavileta tu. Biblia inasema kwamba tutafute kwanza nini na nini na haki yake, na hayo mengine tutafanyaje? Tuzidishiwe. Unajua maana ya kuzidishiwa? Sio kujumulishiwa. It will be multiplied. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho ni uzima wa nini? Wa milele. Na kwa nini Mungu anakuheshimisha? Mungu hataki jina lake litukanwe. Watu wakikutazama wewe waone utukufu wa nini? Wa Mungu. Sio unamtumikia Mungu alafu wewe mwenyewe ndio wa kuwaendea watu Ambao unawatumikia wakusaidie. Ndio maana mimi injili kokote tukwenda kuhubiri injili hamna kutoa sadaka. Brother Kayani knows. Kama mimi ndo ni kiongozi kwenye hilo kundi, tunaenda kuhubiri mahali, hakuna habari ya kukusanya sadaka. Kuna watu wajinga sana. Mnakusanya sadaka wanasema hao walokole wamekuja kuomba hela. Kwa mikutano yetu yote tunaenda kuhubiri, mimi nikawa kiongozi, niliwaambia hivi, hamna kutoa sadaka. Amini kwenye mkutano wa injili. Mtu akitaka kumtolea Mungu sadaka kanisani, sio? Lakini sio tunahubiri watu afu tunaanza kupitisha fomu. Tunaomba mchango mwingine kwa ajili ya injili. It doesn't get into my mind. Utukufu na heshima ya Mungu iko wapi? Huyo aliyenituma, aliyenituma yuko wapi? Kwa nini tuende tukaombeombe hela? Mimi ni mgumu sana, hata ukinipa fomu kwamba tunajenga kanisa, eti naenda kuipitisha kwa ajili Dina, si wa majirani, si na nini. I hesitate, sipendi. Kwa sababu ninajua Mungu akituita anatuheshimisha. Atatupa fedha, sio kwenda kuwa omba omba. Omba omba mitaani. Mchungaji Kayani. Omba omba mitaani. No. Sipendi, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu. The whole world belongs to him. When you serve him, he will put money in your pocket. Utafanya kashughuli kidogo, utalipwa vizuri na ujue hizo hela kwa ajili ya kumtumikia nani? Sio tu kwenda. Kuna wakati tunaenda, Mungu akitubariki tukimtumikia Mungu ili tujirefresh, tunaweza tukaenda Dubai, Zanzibar, tukaenjoy kidogo, tukarefresh, lakini nia yake ni kwa ajili ya kumtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wake uje. Naomba tusimame. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu ambao wanajisikia kwamba wanahitaji Mungu awasaidie waweze kujua wito wao ni kitu gani wanatakiwa wafanye. Mungu aanze kuwaongoza kwa njia mbalimbali. Naomba tuje hapa mbele. Na wale ambao Mungu amekuambia kitu lakini imekuwa ni vigumu wewe kuitikia na kuanza kukifanyia kazi, this is the time. Nimetumwa asubuhi ya leo kukukonfirmia kwamba hicho alichokuitia Mungu ni sahihi, nenda kakifanye. Na wenyewe nitaomba tuje hapa mbele. Tutaomba kwa ajili ya neema ya Bwana juu yako ili Mungu akusaidie katika wito aliokupa. Amen. Na kama hujaokoka na upo hapa asubuhi ya leo, basi nafasi yako nzuri ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba tuje hapa mbele. Muda umeenda, nafikiri nimetumia zaidi ya saa. Naomba tuje hapa mbele watu, kama if that describes you, naomba uje hapa mbele tuweze kuomba. Na watumishi wa Mungu tuje pia kwa ajili ya kuomba. Hallelujah. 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 Usione aibu, tunaenda kuomba kwa ajili ya utumishi. Kama Mungu ameweka kitu ndani yako lakini una sita sita, au unataka Mungu akusaidie ugundue ni kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye katika ulimwengu huu, basi njoo hapa mbele tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama you are young, don't worry. Mungu anafanya kazi na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiwe na wasiwasi. Mungu wetu ni Mungu aliye mwema. Hallelujah. Hallelujah. Yes, karibuni, karibuni. Sio lazima tuwe na pambio nzuri sana ya kutukaribisha hapa mbele. Your determination in your heart, unachoamua ndani ya moyo wako ndio cha msingi. Watumishi wa Mungu tutaenda kuweka mikono juu yao na kuwaombea Mungu awasaidie katika maeneo ya utumishi katika maisha yao. Let us pray as my brothers and sisters put their hands on you. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu uliyetuita kwa kusudi lako. Asante kwa watumishi wako hawa ambao wako hapa mbele Bwana. Baba, wengine wameitwa, lakini Mungu ndani ya mioyo yao Wanahitaji kutiwa nguvu ili waanze kufanya kile ulichowaitia. Wengine wamefika hapa Bwana ili wagundue ni kitu gani ulichowaita kwa ajili Baba ya kukifanya hapa duniani. Ninaomba Roho Mtakatifu Bwana ukawafunulie, ukawatie nguvu, ukawaonyeshe kitu wanachotakiwa kufanya, utumishi uliowaitia. Mungu, tunaomba kwa jina la Yesu uwaguse, uwawezeshe in the name of Jesus. Receive from God the calling that God has given you. In the name of Jesus, I release the calling that God has given you. In the name of Jesus, be strengthened. Ukatiwe nguvu na Roho Mtakatifu, ukatiwe nguvu na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ukaweze kuanza kukifanya kile ambacho Mungu amekuitia. Na Bwana ukimtumikia kwa uaminifu ataenda kukuheshimu katika jina la Yesu Kristo. We release God's power in the name of Jesus. In the name of Jesus, I release the power of God. Jesus. Rosakata raboya, Rosakipa raboye, Shetereboboska, Randobosika. In the name of Jesus, receive from God. May God strengthen you in the name of Jesus. Pokea utumishi, pokea roho ya utumishi in Jesus' name. Raposika ramamo. In the name of Jesus, pokea roho ya utumishi, pokea maono kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Receive from God in the name of Jesus. Rabo shaka rababa, rotobosika ramaye, rendebosika rabobosha, retebo saka ramoyande. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Tulioko huko nyuma, naomba nyosha mkono wako juu. Mmoja, mwingine weka kifuani kwako. Father, I want to thank you so much for these people. They are wonderful and precious people that you have called, Father, for a special purpose. I pray, oh God, in the name of Jesus, that Lord, you release the spirit of servanthood in everybody who is here. In the name of Jesus, we pray that God, your calling shall grip them in the name of Jesus. Wito wa kimungu ukawakamate, pasiwe na kitu cha kuingilia kati utumishi uliowaitia katika maisha yao. Leo Roho Mtakatifu akaweke muhuri katika utumishi uliowaitia hao watu katika jina la Yesu Kristo. Tembea nao ukakutana na mahitaji yao katika utumishi, wakaona mkono wa Bwana juu ya maisha yao, ukawabariki kwa vipawa, kwa uwezo, kwa fedha na vitu vingi watakavyohitaji. In the name of Jesus we pray and bless you. And everybody say amen. Amen. Glory, glory, glory to God.